Ndugu zanguni, niombe kutoa wito. Sasa hivi tuende kwenye kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Angalieni, watu wengi tutadanganyana, tutaenda kwenye simu za mitandao, au wewe mwenyewe umebeba mtu au kwenye siasa au umejiingiza huku, huku napigwa, huku napigwa, unashtukia umekwenda ndivyo isivyo. Mambo ya siasa mkajiondoeni, nyie fanyeni mambo yenu ili muweze kupata maisha ya kesho na kesho kutwa. Hapa mko vijana, mnategemea kuwa na wanawake na wengine mna wanawake, mna watoto, mtawasomeshaje bila pesa? Ili msomeshe watoto lazima muwe na pesa, na hiyo kazi ya kuendesha pikipiki ni ajira kama ajira nyingine, iwasaidie huku mnakoenda muweze kufanikiwa katika maisha yenu. Jingine la mwisho la nne, mmekuta mwenzenu ameanguka na pikipiki, baada ya kusema mchukue hatua ya kwenda kumsaidia, kumuokoa, kupeleka hospitalini, kutoa taarifa polisi, gari zije, nyie mnaanza kupiga picha na kurusha hewani. Huo sio msaada.
Na kuficha pikipiki.
Pikipiki unaficha, ulikoificha inapigwa, inaibiwa. Huyu mtu amelala hapa, mnakimbiza pikipiki au kitu kingine, huyu mtu anaanza kugusa mfukoni, anapigwa sachi, anachukuliwa na pesa. Naombeni, mnapokuta kuna maeneo yote yametokea ajali, kitu cha kwanza saidianeni yule mtu kumuokoa na kupiga simu polisi, na pikipiki ikae kwenye maeneo ya usalama. Ajali inaeleweka. Hawa ndugu zetu nao wanajua ajali kitokea imetokea, lakini namna ya kusaidiana pia kupo. Kwa hiyo jitahidini kuokoa maisha ya mwenzenu kabla hajafariki. Haya ndiyo mambo ambayo naweza nikawaasa, lakini pia ushirikiano wa kutosha kati ya polisi, kati ya wananchi, kati ya watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na wananchi iwe njia pekee ya kusaidia wilaya ya Ngara kufuta uhalifu na wote tuwe watu wema na tufanye kazi zetu na tufanye kazi vizuri. Asanteni sana na Mungu awabariki.